Naitwa Abdallah Jafari Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala ambalo lipo katika halmashauri ya manispaa Temeke, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Leo tupo katika viwanja hivi vya Kilungule Mwisho, tuko na katika bonanza hili la Rolinga Kijiweni Cup ambalo limedhaminiwa na kanisa. Na lengo kubwa la bonanza hili ni kuhamasisha juu ya uchaguzi wa serikali la mitaa, lakini pia ni namna gani ambavyo kanisa linashiriki katika kuhamasisha michezo na namna gani ambavyo kanisa linashiriki kuwafanya watu wafanye michezo na hatimaye waondokane na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kama mnavyofahamu, nchi yetu sasa hivi kuna shambulio kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Kanisa hili limeamua kutumia fursa walizokuwa nazo kuhamasisha michezo ili watu waondokane na magonjwa hayo yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo leo tunazindua mashindano haya na mashindano haya yatakwenda mpaka wakati wa Christmas. Kwa hiyo wananchi hapa watapata burudani, watapata michezo, shughuli mbalimbali za kimichezo zitaendelea, na wakati huo huo tunatengeneza na tunajenga afya zetu. Vijana nawaambia, Nabii Rolinga amejitoa kuanzisha mashindano haya, kuanzisha mabonanza haya, lakini na sisi sasa ni jukumu letu kuanza kuleta timu ziweze kushiriki hapa ili dhamira ile ya kuhamasisha iweze kuchukua nafasi yake na iweze kupata umuhimu mkubwa, na hasa ukizingatia michezo ni afya.
Yangu naitwa Jenjeli James Ntate, mbunge nayewakilisha wafanyakazi Tanzania nzima, lakini bahati nzuri sana ni mwenyeji na mkazi wa kata hii ya Kilungule ambapo tupe leo.
Baba, unazungumziaje kuhusiana na Rolinga Kijiwe Bonanza na leo wewe uko hapo unawakilisha ila nani wa wabunge wenzako?
Yaani Rolinga Kijiwe Bonanza Cup inanipa hamasa sana, kwa sababu hivi vitu hatukuvizoea kwenye makanisa. Tulizoea michezo kama hii inafanywa na serikali, inafanywa na taasisi maalum, lakini leo hii tulizoea vitu kama hivi vinaweza vikafanywa na Catholic, vikafanywa na Anglikana, vikafanywa na Lutheran, vikafanywa na BAKWATA. Ndio walikuwa mahuge wa kufanya vitu kama hivi. Lakini tunapoona na makanisa ya kiroho yanaingia kwenye kufanya vitu kama hivi kwenye jamii, kuwakusanya vijana, kuwaweka kwenye michezo, tunajua kuna wanachowafundisha vijana, na wanaweza kwa kupitia michezo hii tukarudisha ile maadili ya Kitanzania ambayo yameanza kumeguka. Mimi nawapongeza sana na napongeza sana na ninachofurahi kwa nini ichaguliwe Mbagala Kilungule. Kuna makusudi kwa vijana wa Kilungule. Na
Twende kazi.
Kwa jina naitwa Haruna Maulid Mtwiku, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kiburugwa. Kimsingi yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya ya tele kwa siku yetu hii ya leo kwa kwenda kuzindua mashindano haya ya Rolinga Kijiweni Bonanza Cup. Binafsi nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiacha kumshukuru Prophet Rolinga kwa namna anavyoendelea kujitoa katika jamii. Ametenga sehemu ya kidogo alichokuwa nacho na kurudisha kwa jamii kwa njia ya michezo. Tumeshiriki mashindano mengi. Hiki tunachokiona kwa sasa kwetu kwanza ni cha utofauti. Ni nadra sana kukuta wakati kabla ya mashindano timu shiriki kupewa vifaa vya michezo. Prophet Rolinga amezikabidhi timu 16 timu zinazoshiriki katika mashindano haya. Sisi kwetu imekuwa faraja na tunamuahidi akitoka hapa atakwenda kusimulia kwamba watu wa Mbagala ni watu wa aina gani.
Kwa majina naitwa Robert Paul Kaseko, ni katibu wa kanisa la Omega ambalo makao makuu yake yako Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam, na kanisa hili linaongozwa na ambaye ni msimamizi wa kanisa mtumishi wa Mungu Nabii Prophet SS Rolinga. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha baba yangu wa kiroho Nabii SS Rolinga. Tuko Temeke leo tarehe 23 siku ya Jumamosi, na kimsingi mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga ameandaa ibada kubwa ya mkesha ambao utafanyika tarehe 22 katika viwanja vya Zakiem hapa Mbagala. Na Biblia, labda niseme kidogo, Biblia katika kitabu cha Warumi 12:15 inasema furahini na wanaofurahi, lieni na waliao. Kwa nini nasema hivyo? Mtumishi wa Mungu ameamua Kuandaa mkesha huu ambao utafuatiwa na matukio mawili. Jambo la kwanza ni bonanza la michezo, na jambo la pili ameandaa charity ambayo kwa kweli ameamua kugusa maisha ya wahitaji, na mwaka huu tuko huku Temeke.
Tunajaribu. Kwa majina naitwa Mali Suleiman, ni mkazi wa hapa Kilungule, barabara ya Mwinyi. Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuletewa tamasha hili, kwa sababu tamasha hili ni moja ya chachu ya vijana kukuza vipaji vyao na kuendeleza vipaji vyao kama wanasoka ambao wana future ya baadaye. Kwa hiyo sisi kama sisi binafsi tumefurahi kuletewa hili tamasha hapa kwa Nabii Rolinga Lolikapu Kijiweni Bonanza. Namshukuru sana kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira, michezo ni afya na inadumisha urafiki baina kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru.
Habarini za saizi, kwa majina yangu ninaitwa Evangelist Elisha kutoka kanisa la Omega Mbezi Beach Africana, chini ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga. Tunapatikana pale katika kanisa la Omega. Karibuni sana, Mungu awabariki sana. Na siku ya leo ni siku ya ufunguzi wa mashindano haya yanakwenda kuanza Rolinga Bonanza Cup hapa Mbagala, na siku hii ndio yanakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo tunaamini kupitia mashindano haya na watu wengi ambao wataweza kushiriki, kuna vitu vingi watanufaika navyo, lakini lengo kubwa na dhumuni kubwa ni watu kumjua Kristo. Ndio chanzo cha na ndio sababu ya watu kufika hapa. Kwa hiyo hii ni msingi wa baba yetu Nabii SS Rolinga. Kwa hiyo nikukaribishe rafiki yangu, nikukaribishe mpendwa mwenzangu, nikukaribishe kijana mwenzangu ulioko nyumbani unatufuatilia mahali popote unapofuatilia.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.